Mchezo umemalizika na mambo ni mengi yanazungumzwa, pengine kwa wewe unaweza kusema nini kuelekea mchezo wa leo?
Kwanza hii ndio Afrika. Yaani hii ndio Afrika. Mamelodi wanabebwa nyumbani kwao. Tumepiga goli kia, refa amekataa. Hii maana yake ndio Afrika. Yaani tatizo mojawapo ya Afrika hawataki haki. Yaani ungemuona hati refa kama unakumbuka, kama umeona Lomalisa amecheza alafu pale mbele. Refa ameenda kuongea kule VAR. Tunafunga goli kia, refa ameenda kuongea kule VAR. Halafu nasema Afrika hao ndio Mamelodi wakubwa. Hawa ni wadogo. Hawa wamebebwa, wamenunua nyumbani kwao. Tunafunga goli bora kabisa, refa anakataa. Alafu unasema ati unasema mpira wa Afrika huu.
Safari ya Yanga ilikuwa wazi kuendelea na mashindano.
Refa ndo amekataa. Yaani refa ndo amekataa upuuzi wa refa na VAR. VAR faida yake ni sasa. VAR ni timu ya CAF hiyo inabebwa. Yaani kwa sababu ile CAF hapa kwao.
Kwenye pali.
VAR kabisa anakataa, refa pia kabisa. Sisi tunasema Mamelodi hatuwezi sisi. Mchezaji mmoja mmoja kwa uwezo wa timu kwa sababu Mamelodi hana kitu sisi. Tuko Afrika shachoka. Tuko Afrika tuna magoli tunaonyesha. Wachezaji hawana uwezo binafsi, wachezaji hawana uwezo binafsi, wachezaji wanapewa mmoja mmoja.
Kama Paulo amekwenda kujiuliza kwenye VAR. Kama simu kwa nini kwenda kujiuliza kwenye VAR?
Kwa nini VAR amekataa? Nakwambia nakwambia, yaani kwa hivi Mamelodi tucheze hata mechi 1000 hawafungi. Hawana uwezo kufunga sisi Mamelodi. Hata mechi 1000 tucheze nyumbani kwao. Sema ni Mkapa nyumbani kwao hawana uwezo kufunga Mamelodi. Wanabebwa Rose Muhando tu.
Kwa nini unajiamini kwa kiasi?
Sikiliza, ubora wa Yanga Afrika umeona hapa nyumbani kwao, tumwambia tunakuja hapa nyumbani kwao Pretoria, tunawafunga na tunawafunga hapa mfukoni ndio wetu sisi. VAR ameshinda kuangalia kwa VAR, alafu unasema hii timu ya CAF hii, timu ya CAF hii hiyo inabebwa, hayastahili kwa nusu fainali Yanga Afrika. Bila bila Benjamin Mkapa, bila bila Pretoria, refa anawabeba.